Bwana wa Sabato aliyefufuka siku ya kwanza. Na siku ya kwanza nataka nikwambie leo ujue, usifungwe na akili za watu ambao wamepotoka. Na leo nitakutazamisha tu vifungu viwili, utakwenda navyo, nitakuwa nimemaliza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani tangu hapo kanisa la kwanza liliadhimisha siku ya Bwana aliyofufuka mpaka leo ndiyo sabato ya wateule. Sema amen. Kwa sababu ni Bwana wa sabato, siku ya Yesu, na ndiyo hapo tunapumzika. Kwa sababu neno sabato sio jina la siku. Neno sabato ni neno la Kiebrania lenye maana ya acha kazi. Yaani maana yake mtu anakukuta huko unalima unalima, ambia ase sabato. Akishasikia hivyo anatupa jembe, maana yake ameambia niache kazi. Amen. Sasa ile sabato ya siku ya Bwana ndiyo ile siku ya kwanza ya juma ambayo Bwana alifufuka. Amen. Haleluya. Ambayo ni Ijumaa na Jumamosi Yesu anafanya kazi, na ile ambayo ni siku ya kwanza ya juma ambayo katika kalenda ya Gregori imekuja kuwa juma ngapi? Jumapili. Imekuja kuwa juma ngapi? Jumapili. Sawa. Ndio siku ya kwanza ya juma la Wayahudi. Na tangu hapo kanisa limekuwa likikusanyika na kuabudu katika siku ya Bwana, yani siku ya kwanza ya juma. Haleluya. Na wale kanisa wakaonekana wameenda kinyume na sheria na Wayahudi na amri zao, ndio wakaanza kuwatafuta ili wawaue. Na ndio ilikuwa vita ya wale Wayahudi na viongozi wa dini, wanawakamata. Ukisoma Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 3 inakwambia jinsi walivyokuwa wanakamatwa mitume, wanaketishwa hapo, mbona mnapotosha sheria ya Musa, mbona mna nini nini, wanawaweka ndani, wanawaweka ndani, wengine wanawaua, wanaondoa duniani. Lakini nakwambia tangu hapo kanisa limesimama mpaka leo hii tupo katika siku ya Bwana ambayo ndio siku ya kwanza ya juma ya Wayahudi. Haleluya. Sikiliza nikupe neno hili uelewe tu. Nenda kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 7. Nitakuruhusu some huko wewe ulioko hapo. Hebu soma ule mstari wa 20. Wa 20.
Hata siku ya kwanza ya juma, tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate,
Siku ya kwanza ya juma ambapo hilo kanisa walikuwa wamekutana kumega nini? Mkate. Hilo ni kanisa.
Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Aha, wewe hatungeishia tu hapo. Umelipata neno hilo ambapo ilikuwa ni siku ya kwanza ya ambayo watu walikuwa wamekusanyika kufanya nini? Kumega mkate. Tulipoanza mwaka huu tumemega mkate kwa pamoja. Ilikuwa katikati ya wiki au ilikuwa siku ya kusanyiko? Ilikuwa siku ya kusanyiko. Ndio hapa anasema siku ya kwanza ya juma tulipokusanyika kuumega mkate. Wamekusanyika kwenye ibada pia na kufanya meza ya Bwana na kushiriki meza ya Bwana, wakaumega mkate siku ya kwanza ya juma. Msabato ukimwonyesha hapa anakuingiza, anakuambia wewe funika, anakutafutia mahala pengine pa sheria zile ambazo nazo hata hazitekelezi. Anafunga hapa, anambia a. Sasa sikiliza ile Wakorintho wa kwanza sura ya 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 16. Pale kuna kitu kingine naomba ukiangalie pale. Haleluya. Watakatifu kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Nisikiliza vizuri. Kulikuwa na watu waliopata dhiki na shida kutoka katika tawala za Warumi, waliokuwa wanateswa kwa sababu wamemwamini Kristo. Kwa hiyo walikuwa mahala fulani wakawa watu ambao ni kama wakimbizi. Ndio wengine walikuwa unaona Paulo anawakimbiza, wanaenda kule Antiokia, na wengine wanakwenda kule ambapo walikwenda kule Dameski. Wale walikuwa wanakwenda bila makao, walikuwa kama wakimbizi, walikuwa na shida. Kwa hiyo makanisa yalipokuwa, walikuwa wanaamuliwa kufanya changizo, wawachangie ndugu zao ambao wako kwenye dhiki, wanateseka. Kwa hiyo walikuwa makanisa yanachanga vyakula, wanawapelekea mahali ambapo wamekimbilia. Amen. Sasa hapa ndipo neno linasema hivi, kwa habari Ya ile changizo alikuwa ameshamulia amuru changizo ziwe zinafanywa katika makanisa. Sasa kwa habari ya ile changizo, Wakorintho wanaandikiwa kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, yani kama makanisa mengine yanavyofanya. Amen. Nanyi maana yake Wakorintho, nanyi fanyeni hivyo hivyo. Mstari ule wa pili ndio unasema wayafanya hayo siku gani? Ndipo inasema siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya alivyofanikiwa, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Haleluya! Isipokuwa kwa siku ambayo wamekutana na kukutanika katika ibada ambayo imetajwa kwamba, lakini isingoje mpaka nimekuja, lakini ile siku ya kwanza ya juma kila mtu amejiandaa na kitu cha pembeni mfukoni kwa ajili ya kuchangia watakatifu. Sasa hii Ijumaa siku ya kwanza yenyewe ilikuwa na nini mpaka waamue kwamba wafanye changizo?